Mimi bwana nitamzungumza popote ni Dr. CHENI.
Oh, yeah.
Okay.
Ilala hiyo. Uliingiaje ingiaje wewe kwenye sanaa?
Da, mimi pia wakuokotwa eh. Mimi pia wakuokotwa kwenye sanaa. Ujue zamani ilikuwa kidogo wakati zinaanzia hizi sanaa hizi zilikuwa yani hatujuani kwa maana kwamba wewe una talent unaingia kwenye kundi alafu wanajichuja.
Mm.
Sasa tulikuwa zaidi ya watu 100 ngapi, lakini wengine tumebaki wachache.
Wenyewe. Mm.
Mimi bwana nitamzungumza popote ni Dr. CHENI.
Oh, yeah.
Okay.
Ilala hiyo.
Mimi ni fundi vyuma, welder.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na ofisi zangu Ilala pale.
Mm. Mm.
Nilifungua kiofisi cha kuchomelea chomelea mageti nini, mimi ni fundi vyuma.
Mm.
Na hata geti la Amana hospitali nimelitengeneza mimi.
Mm. Watu
Kwa hiyo ukienda pale Amana ukauliza mtengenezaji wa ile geti utaambiwa ni mimi.
Dude huyu hapa.
Zamani mlango ulikuwa wazi pale, kulikuwa mna geti, kulikuwa kuna njia inatokea Msimbazi.
Mm.
Wewe sogo umetembea sana kwa mguu.
Yeah.
Kwa hiyo njia ile pale ilikuwa inatokea Msimbazi, baadaye wakaweka geti pale. Mimi ndo nilipewa oda ile ya kutengeneza ile geti, kuziba ile njia watu wanakwenda Msimbazi.
Mm.
Pale kanisani.
Si mchezo.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa natengeneza mageti, lakini nilikuwa na mwili mmoja mwembamba sana. Mimi nimenenepa miaka hivi karibuni.
Mm.
Alafu nilikuwa na msuli,
Baada ya kupata hela.
Mm.
mwili uliojazia kwa sababu ya kubeba yale mavyuma nini, milango, mageti, kila siku pilika zangu mimi ni kunyanyua vyuma.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na mwili fulani mkakamavu. Hapa Splendid Bungoni Ilala pale walikuwa na kipindi chao wakati ule CTN.
Mm.
Kina Dr. CHENI ndo walikuwa kule.
Mm.
Kina Dr. CHENI, kina Mashizi, kina nani walikuwepo, kina Bili, kina nani watu.
Mm.
Kwa hiyo wale walikuwa na kikundi chao wanafanya sana. Mimi nawaona wanafanya mazoezi, wanarekodi mtaani nawaona, lakini mimi sikuwa msanii.
Mm.
Mimi sana kiukweli nimecheza mpira sana kwenye kiwango kikubwa.
Mm.
Cheza kina Othman Triple, kina Idi Moshi, kina nani, nimecheza nao shuleni kule.
Mm.
Kwa hiyo baadaye niliacha maisha, nikatafuta tu maisha, nikaachana na mambo ya mpira. Siku mkimpata Idi Moshi, Mnyamwezi akija hapa atakwambieni tumekuwa mtaani pamoja, tumecheza pamoja.
Tumekipiga sana.
Tumekipiga naye sana cha ndimu.
Mm.
So wakawa na kipande cha mtu anatakiwa aende harusini, katumwa na tajiri. Tajiri ana msichana anampenda sana, lakini anaenda anaolewa na maskini. Zile stori zetu za zamani.
Mm.
CHENI anaoa dada moja kwa anaitwa Kimani.
Mm.
Alafu tajiri amecheza jamaa moja anaitwa Bahati Singh Morani.
Mm.
Sasa hiyo Morani ndo ana majamaa ambao wamewatuma wakamteke yule biharusi siku anafunga ndoa kanisani.
Kumbuka Bahati.
Du.
Sasa katika kutafuta vijana ambao wakakamavu wataonekana wanaweza kufanya kilikakala za kumbeba mtu na kuondoka naye, ndio nikafuatwa mimi na Dr.
Mm.
CHENI.
Se.
Bwana, kuna kipande chetu kiko hivi hivi, nikamwambia da bana nini?